Salama, kila mmoja katoka mzima katika mchezo wa leo, jambo la kumshukuru Mungu. Mchezo haukuwa rahisi, mchezo ulikuwa mgumu. Imekuwa mbaya kwetu kupoteza matokeo katika mchezo wa leo, lakini tumefanya kila kitu, bahati haikuwa kwetu.
Maswali?
Fei, na maswali mawili. Leo umecheza kwenye uwanja wa nyumbani na tumeona mashabiki muda mwingi wakiwa wanakushangilia. Kiasi gani ulikuwa umeweza iliweza kukupa nguvu zaidi kuweza kupambana na kucheza kwenye mchezo wa mashabiki wakiwa active namna ile? Lakini pili, tumeweza kuona misimu kadhaa ukiwa na good performance, lakini pia kwenye second balls ukiwa unaziona unaweza kushoot, kwa maana hata timu ikiwa na changamoto kwenye safu ya ushambuliaji au anakosekana pure namba 9, unaweza kuibua hayo matatizo, unaweza kusort out hayo matatizo. Lakini kwenye timu ya taifa michezo mitatu au kadhaa hivi karibuni tumeshindwa kuona ule ubora wako wa mashuti na vitu vingine. Labda kipi ambacho kinasababisha tusione kile kitu ambacho tuliweza kukiona misimu kadhaa nyuma?
Kwanza tumekuja kucheza uwanja wa nyumbani. Mashabiki wamekuja kwa wingi, tunawashukuru sana, wamekuja kutupa hope. Pili tunafanya mifumo ya mwalimu. Mwalimu anatufundisha katika uwanja wa mazoezi ndio tunakifuata kile tunakuja nacho katika mechi, tunafuata ambavyo yeye mwenyewe katuelekeza. Kwa hiyo Fei ni yule yule tu, hakuna mtu mwingine anabadilika, Fei ni yule yule. Ni hivyo.
Swali jingine?
Ni kweli mashindano ya AFCON ni mashindano makubwa sana, lakini sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Tutaendelea kufuata maelekezo ya mwalimu. Lakini mwalimu anajua mashindano haya yanahitaji nini. Nadhani Watanzania wengi wanataka kujua, wanataka sisi katika mashindano haya tufike mbali. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa, tutaenda kupambana, tutafika mbali.
Neno lako kwa Watanzania ambao wana matumaini na nyie na wanawatazama kwa asilimia kubwa kwa ajili ya kuwapa support, kitu gani ambacho unawaambia pengine kuelekea kwenye mchezo wenu mwingine ambao
Sina cha kuambia Watanzania waendelee kusupport, ni timu yao. Haijalishi tunapitia magumu kiasi gani, lakini kama wachezaji sisi tutaendelea kupambana ili Tanzania kufika katika sehemu salama.
Haya, imeisha.